Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Sahil alayna umurana kullaha wa 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li mashayikhina man 'allamana wa ta'allama minna, واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه أو أسانا إليه وحاطر به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. أما بعد، namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tukamaliza Ramadhani kwa khairi, alhamdulillah, na tumo katika kumalizia mwezi wa Shawwal. Tumeanza tena darsa yetu ya usulul fiqh ambayo tutaanzia kwenye al-matlabu thani. Al-matlabu thani ambayo inazungumzia ghairul wadhihi dalala, matamshi ambayo kisheria hayako wazi kama mengine. Tulisoma huko nyuma kuna baadhi ya matamshi ambayo wadhihi dalala yako wazi kabisa, yanatofautiana kidogo katika uwazi wake. Kuna tamko ambalo linaitwa nas. Kwanza kuna tamko linaitwa dhahir, alafu kuna tamko linaloitwa an-nas, na kuna tamko linaitwa al-mufassar, na la nne al-muhkam. Na haya yote ni katika matamshi ambayo wadhihi dalala, yako wazi, isipokuwa yanatofautiana daraja yake ya ule uwazi wenyewe. Sasa tunaingia kwenye aina ya pili ya matamshi ambayo haya yanaitwa ghairu wadhihi dalala, hayako wazi ujulishaji wa ile maana yake kama yale mengine. Na haya yamegawika, kuna al-khafi, kuna lilojificha, na kuna neno al-mushkil linalotatiza, na kuna neno al-mujmal lililokuja ambalo limebeba maana nyingi za machambuzi ambayo yamekusanywa tu kiujumla. Kwa hiyo huwezi ukafahamu hasa ilichokusudiwa moja kwa moja. Na aina ya nne ni almutashabih, ni neno ambalo linakanganya hasa, linahitaji utulivu wa hali ya juu kabisa kuweza kulifahamu. Taban maneno haya yote yana machambuzi kisheria, na katika usuli alfiqhi kuyafahamu ni jambo la msingi sana, na haya ndio yanayokusaidia kwa sisi walimu kidogo au wanafunzi kuweza angalau kuweza kujua baina ya zile akwali za wanazuoni walizozitaja, ipi ni kauli iliyokuwa imesibu zaidi na ina nguvu zaidi kuliko kauli nyingine, kwa sababu vitu kama hivi ndivyo vinavyotumika katika kufanya tarjih kwenye zile akwali, yani kuonesha ile nguvu hasa iko wapi. Kwa hiyo inshallah tunaanza na neno la mwanzo nalo al-khafi. Kwa machambuzi Sheikh anasema wa huwa al-lafdhu alladhi fi dalalati ala maana khafa'un wa ghumud. Unapoambiwa ghairu wadhihi dalala, kwanza hii maana yake ni kuwa hilo tamko katika ile maana yake basi kuna kufichika wa ghumud na kufumbika, na tukaa neno ghamada, na ghamada ainaihi, amefumba macho yake. Kwa hiyo kuna kitu kimejificha au kuna kujificha ndani yake au kufumbika, lile neno limejifumba. Fala yadullu ala almurad minhu binafsihi, lenyewe tu hivi hivi haliwezi kukujulisha kilichokusudiwa, bali yatawaqaf dhalika ala amrin khariji, inahitaji papatikane mambo yaliyokuwa yako nje. Wa huwa fil khafa ala maratib. Sasa huku kufichika kwenyewe kuna martaba.
Alaha, kufichika kwa hali ya juu kabisa, ni neno linaloitwa almutashabih. Kama katika uwazi ilivyokuwa neno lilokuwa liko wazi kabisa, halina chembe ya utata ndani yake, ni neno almuhkam. Na hapa lilokuwa limejificha hasa, basi neno almutashabih. Na wa aqalla minhu khafaan, wa aqallu minhu khafaan, na lilokuwa liko limepungua kidogo almujmal, likifatiwa thumma almushkil thumma alkhafi. Upande wake awalan alkhafi, anazungumzia alkhafi lililojificha. Alkhafi lafdhun dalalatu ala ma'nahu dhahirun. Alkhafi lililojificha ni tamko ambalo kwa maana yake liko wazi, illa anna fi intibaqi ma'nahu ala ba'dhi afradi ghumudan, lakini kwenye kuweza kulitumia katika maana zake tofauti tofauti ya wale wahusika wake, basi hapa kidogo pana kufumbika na kujificha. Atatoa mifano. Wayahtaju ila shay'in min an-nadhar wa ta'ammuli, inahitaji an-nadhar, upeo wa kutizama jambo, wa ta'ammuli, na kuzingatia, liisalati hadha al-ghumud au al-khafa binisbati ila hadha al-ba'd min al-afrad, ili kuondosha baadhi ya ile ghumud na kufumbika kwenye baadhi ya wahusika wake. Anatoa mfano, mithaluhu lafdhu sariqi, tamko as-sariq lililotumika kwenye Qur'an, Allah aliposema subhanahu wa ta'ala, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi, hukumu ya mwizi mwanamme na vile vile mwizi mwanamke, wakateni aidiyahuma, mikono yao. Wasariqu huwa man ya'khudhu mala alghairi khufyatan min hirzi mithlihi. Na mwizi ni nani katika kisheria, katika taarifu yake, definition na utambulisho wake, ni yule ambaye anachukua mali ya mwingine khufyatan, kwa kujificha. Anachukua mali ya mwingine khufyatan, kwa kificho, min hirzi mithlihi, kutoka kwenye hifadhi ya mfano wa kitu kama hicho. Sawa eh? Kwa hiyo hii ndiyo taarifu ya neno as-sariq. Wadhahir min lafdhi as-sariq, na unaposema wasariqu wasariqatu, mwizi, neno mwizi linafahamika. Ndio vile alivyosema kuwa neno mwizi linafahamika, neno lilokuwa al-khafi linafahamika dhahiri yake, lakini huwa limejificha ficha. Hata man yasriqu an-nas fi yaqadhatihim binaw'in min al-mahara wa khiffati al-yadi wa huwa al-musamma at-tarrar. Hata yule ambaye anasema wadhahir min lafdhi as-sariq, hili tamko la mwizi, yatanawalu jamia afradihi, wote aina zote za wizi zinaingia hapa, yani wahusika wa hili neno wote wataingia, ndio hao afradihi. Afradihi manake wahusika wake. Hata man yasriqu nnasa, hata yule ambaye anayewaibia watu, fi yaqadhatihim, kwa upe wako macho wala hawajalala, wanamuona sa mbele ya macho, binau'in min almahara, kwa uhodari fulani, wa khifati lyad, na wepesi wa mkono. Yani ni mtu ambaye anatumia akili, anatumia ujanja, anatumia uhodari wa hali ya juu kabisa, wepesi wa ule mkono wake. Kwa hiyo anaweza akakamata kitu hivi mbele ya mikono yako na akakuibia wewe pasi na kuzinduka. Anatumia ujanja wa hali ya juu sana, na anatumia wepesi wa ule mkono kufanya kile kitendo husika. Wa huwa almusamma bit-tarrar. Huyu kwenye lugha ya Waarabu mara nyingi wanamuita at-tarrar. Kama yatanawalu lafdha as-sariq hasaba adh-dhahir man yasriqu akfana al-mauta, lakini neno hili hili mwizi linaweza likamkamata hata mtu aliyekuwa anaiba sanda za maiti.
Kitambaa cha sanda cha maiti pia na yeye akaambiwa kuwa huyu mwizi min kuburi, pengine kenda kafukua kaburi. Yani kikawaida neno mwizi kwenye taarifi yake kule ni kuwa sanda ihifadhiwe pahali panapohusika, na sanda kama kwenye misikiti mfano, wala haihifadhiwi pahali mbali, kwa sababu ni kitu chenyewe hata hakionekani kuwa kina thamani, ijapokuwa kina thamani, sio kwa hakina thamani, lakini hakina mazoea kuwa kihifadhiwe na hivi kifichwe, kitiwe pahali kifungiwe, si aghlab sana. Sasa maeneo ya kuhifadhiwa katika hirz yake, sasa ikiwa liko kwenye kaburi ndio kishazikiwa maiti, haingii hata akilini. Yani ile ukiambiwa kuwa mtu bwana kenda kufukua maiti ili atoe sanda, amvue nguo sanda maiti, alafu achukue ile sanda afanye nini? Akaiuze. Kwa hiyo kwa kweli, je, huyu naye tutamwita mwizi kwa kenda kaiba sanda ya maiti au tumwite vipi? Na nikakupigieni mfano mwingine kuwa kule Dar es Salaam tulipokuwa gerezani, nilipewa taarifa ya kuwa watu wanaiba maiti. Sasa na yeye vipi huyu? Tusemeje? Kuwa mtu kenda kuiba maiti, wanaiba kwa sababu mtu anapoiba kitu anaiba kwa malengo, kuwa hichi wanasema wenyewe vijana, hichi ni dili, kuwa hichi nikiiba mimi napata pesa. Sasa imefika pahali mpaka maiti ukimuiba pia unapata pesa. Watu wakashangaa, waambia maiti ukiiba unapata pesa inakuwaje? Ndio. Yaani kule watu wana mazoea ya kuwa bwana mtu tena akifiwa watu lazima wachangie tena hapo, na kama unafanya kazi kwenye shirika inabidi unafika pale wafanyakazi wenzio, viongozi wa pale. Kwa hiyo kuna watu walikuwa matata sana, yaani wamebuni njia za wizi za aina nyingi sana, mpaka maiti inaenda kuibiwa. Shida yao sio maiti, sawa eh? Sasa na mtu anapoiba kiatu, shida yake sio kiatu akavae, ana shida kiatu cha kuvaa. Yeye hana shida kiatu cha kuvaa wala chochote, shida yake akauze, anajua hichi kiatu nikiuza nitapata pesa, sawa eh? Kwa hiyo anachukua maiti na anabebea gari, anakodi gari, na ile maiti inapakiwa mule. Maiti si yake, kenda moshari kadanganya, kafanya hivi, alimbadi kaiba maiti, kafanya udanganyifu wake, kachukua maiti. Alivyoichukua kufika pale kazini pale, kilio cha kuanguka cha kukata na shoka, anasema moja kwa moja panda kwa bosi, hanyamazishiki nini tazie bwana, ndio anaonesha kwa mikono tu kwa bwana, hali ndio hiyo mnayoiona bwana, kakaangu huyo, na uongo juu yake unaanza, mzee huyo au chochote vyovyote itakavyokuwa, bwana mjomba huyo, alimbali tena hapo, pole sana sasa bwana, peleka mkoa, yani anasafirishwa huyo. Sasa kama mtu wa Tabora maeneo ya mbali, au mtu wa Morogoro maeneo ya karibu, au mtu wa eneo lolote la mbali zaidi, alimbadi pesa hapo zitoke. Sasa kuna mifuko ile ya kuchangia misiba, kwa hiyo hapo pesa inapatikana. Sasa ndio shekhe akasema neno hili, kwa sababu hapa pana hukumu ya kisheria. Tunachokizungumza hapa kuwa hapa pana hukumu ya kisheria. Hukumu ya sheria imesema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mkateni mkono. Sasa mwizi kama huyu tumkate mkono pia? Yani sheria iliposema asariqu wasariqatu, mwizi, mfano walishirikiana mwanamme na mwanamke, wakienda wakaiba maiti, huyu baba yetu au huyu mjomba wetu, wakamchukua, na avochukua akafika pale tena vilio na hivi, na ndio wameshirikiana wameiba. Baada ya hapo usiulize nini kinachoendelea tena. Shekhe huko mbele ndio wanaenda kuzika, hawendi kuzika shekhe, hawana shida ya kuzika wala hawapimi heshima ya maiti wala nini. Wao shida yao ni pesa. Ikiwa watu wanatoesha mpaka roho za watu, sasa atashindwa kuitupa maiti shekhe? Hashindwi. Atatembea nayo hiyo kwenye safari masafa fulani, atakaa kimya kimya, pakiingia kiza tu pale popote pale ataitupilia mbali kwenye msitu, aenda na safari zake, kishamaliza yeye. Yeye kishapatia shida yake aliyoitaka, kishamaliza. Yeye si shida yake maiti, shida yake pesa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo akaitelekeza ile maiti, ameisha.
Mtatokezea nini? Ah bwana, pana maiti hapa, pana maiti. Mtachukua, mtapeleka polisi, mtajua wenyewe. Yeye kishamaliza kazi yake, kishapatia pesa. Hakuna mtu kwenye lile shirika kwa tena kumtizama amkague, ah, ndio huyu alikuja kuombewa pesa. Hakuna kitu hicho, wala hatotupwa maeneo ya karibu, na kila siku kuna maiti kila pahali. Kwa hiyo hakuna chochote kitakachogundulika kiwepesi kiasi hicho. Sisi tumeyajua hayo kwa sababu miongoni mwa wahusika ndio tuliokutana nao ndani ya gereza, ndio wanahadithia wenye bwana, ndo habari ilikuwa hiyo, watu wameiba maiti wakapata pesa wakatelekeza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa faqtau aidiyahuma, Mwenyezi Mungu anasema wakateni mikono. Je, na hawa neno asariq wasariqatu na huyu linamgusa? Ndio maana wakasema neno lile khafaa yake, kufichika kwake katika baadhi ya afradi, baadhi ya wahusika wake haliko wazi. Je, ya Rabbi, na huyu tumkate mkono au tumuhesabu vipi hukumu yake? Tumefahamiana eh? Wa huwa almusamma, naam, man yasriqu akfana almauta min quburihim. Kuna mtu anaenda kufukua kaburi, anaiba mali ile ya wanasema ni sanda ya maiti. Sasa kuna wengine wanaiba mali kweli, yani baadhi ya watu ambao wanaozika maiti zao wakati na pesa, sawa eh? Au maiti ya mtu aliyekuwa si Muislamu, ndio mara nyingi ndio hayo hayatokezeki kwa Waislamu hayo, kuzikwa na pesa au kuzikwa na suti ya mana. Imeenda kutafutwa suti ya milioni nzima au ya 800,000, 900,000 au zaidi ya hapo, suti kavishwa mtu suti imenyoka kabisa. Sasa mtu anaipangia hesabu zile, anakuja mazikoni pale, sio ana shida, anatizama mahesabu yake tu, hii suti tunaipataje? Sasa kuna nyingine vingine ni mali, kwa sababu kama hiyo suti ni mali kweli, atakapoitoa ataenda sasa vipi huyu mtu anaifanya mambo ya maajabu kama haya? Walakinna ikhtisas al-awwal bismi at-tarrar, huyu anaitwa al-musamma bin Nabash, sawa eh? An-Nabash, mwenye kufukua na kuiba kwa njia hizi. Walakinna ikhtisas al-awwal bismi at-tarrar wa ikhtisas ath-thani bismi an-Nabash. Yule wa mwanzo anaitwa at-tarrar, haitwi as-sariqu, mwizi, anaitwa at-tarrar, sawa eh? Na mwingine anaitwa an-Nabash. Jaala lafdhu as-sariq khafiyul maana binisbati ilayhima, kwa hiyo neno as-sariq wa huyu limejificha. Je, ataingia na yeye? Sawa eh? Lianna intibaqa maanahu alayhima la yufhamu min nafsi lafdh, lakini hili neno yani kule kuiana kwa huyu wizi wake huu, sawa eh? Na fomula yake hii ya wizi, aina ya wizi kama huu, kuingia kwenye neno asariku, kwenye mwizi aliyekusudiwa wakati huo, wakati inashuka hiyo Qur'an na hilo neno lilivyokuwa limetamkwa, anasema hapa lazima papatikane vitu vya ziada. Bal la budda lahu min amrin khariji, lazima patoke vitu vya nje, sawa eh? Wa wajhu al-khafa ma yaridu ila adh-dhihni min anna ikhtisasahuma bihadhaini al-ismaini, yani annahuma laysa min afradi as-sariq. Sasa limejificha vipi? Hawa siwezi hivyo hivyo. Anasema hata kufichika kwake ni kuwa ma yaridu ila dhihni, mtu anapoambiwa, yani inaonyesha Waarabu hawatumii neno as-sariq kwa mtu anayeiba akfana al-mauta, sawa eh? Wanasema nabash, hawamwiti as-sariq. Wewe ukisema sariq, wanasema yule si as-sariq, yule anaitwa nabash, mfukuaji, sawa eh? Mfukuaji sanda za maiti anaitwa nabash. Tumefahamiana eh? Na mtu anayekuibia kama mfano wa kiini macho hivi, huku unamuona ujanja tu wa hali ya juu, anaitwa tarar, kwa sababu hajajificha katika kuiba kwake, wala hajakifata hicho anachokiiba katika hirzi yake, kwa sababu wanazuoni wametaja hirzi. Kwa hiyo anasema vile vile hapajatajwa neno hirz. Hirz inapatikana katika neno as-sariq, taarifu ya neno as-sariq ndio inapatikana neno hirz, lakini hapa haipatikani.
Haijazoeka ikhtisasahuma bihadhaini lismaini, yani annahuma laysa min afradi sa, kule kuzoeleka kuwa wao wanatumika kwa maana hii tu, basi inaondosha ile maana ya asare kwa upande wao. Walakin bin nadhar wa taammuli yatabayan anna ikhtisasa at-tarrar bihadha al-ism maraddu ziyadatan fi ma'na as-sariqa lihidhqihi wa maharatihi. Lakini wanazuoni wakasema hata hapana, hawa ni wezi vile vile. Huyu anayekuibia huku namuona kwa ujanja wa hali ya juu, huyu naye ni mwizi hivyo hivyo. Sawa eh? Huyu naye ni mwizi. Kivipi ni mwizi? Anasema kuwa hii sifa akaitwa yeye tarrar. Sawa eh? Hii neno tarrar yani mnyakuaji wa haraka kubwa sana. Anasema hii kuambiwa hivi sio maana yake kuwa yeye si mwizi. Yeye ni mwizi, ila ule uhodari wa ziada ndio umepewa jina hilo la ziada. Kwa hiyo bado ile sifa ya wizi ipo. Kwa hiyo ziadatan fi maana sariqa, huyu ana wizi na ana ziada ya maana ya wizi, lihidhqihi, kwa uhodari wake, wa maharatihi, yani hidhq ni akili, wa mahara uhodari, fi musarakati al-a'yuni almustayqidha, kuweza kuyaibia macho yaliyokuwa hajalala. Yani anakuibia huku unamuona, huku unamwangalia hivi, anakuibia hivi huku unamwangalia. Asa anakuibia vipi wewe mwenyewe ukija ukamuuliza kwa basi ndio utakuja kujua baadaye kama atapenda kukuambia. Akiutokezea watu kuna mtu aliambiwa, wewe umeiba vipi kwenye hii nyumba? Tena hiyo clip wanatumia na watu. Wallahi ukiona huwezi kuamini. Yaani kaoneshwa dirisha hapa, akasema nimepita kwenye dirisha, kitomo hichi kidogo hichi, nimepita hapa. Hapa umepita? Anasema yeye nimepita. Hebu pita tu. Shekhe kapita kweli. Lakini ukiambiwa hapa mtu anapita huamini hata siku moja. Lakini wallahi kapita. Huamini kabisa. Yaani kama mtu atakwambia bwana mimi nikipita hapo utanipa kiasi gani? Unaweza ukatoa pengine milioni nzima. Mimi nakupa milioni hii hapa, pita hapo. Lakini kapita shekhe. Ule wembamba wake ule mtu na ule ujanja wa kupita. Yaani kaanza sijui kaanza mkono, sijui kapeleka vipi, sijui mwenyewe mpaka akatia, akajibenua hivi, kajibenua hivi, alimbadi mpaka kapita mzima akaingia ndani. Ambia da, wewe umeiba kweli. Wewe hapo umepita kweli. Sasa kuna wakati mwingine ni vitu ambavyo unafanyiwa mbele ya macho wewe mwenyewe unaona ndio unaamini da kweli. Muntahizan ghaflat almasruq, wakati mwingine anakuwa yeye anachukua fursa ya kule kughafilika kwako wewe unaibiwa. Sawa eh? Anakuwa yeye kishajipanga hivi, alafu anakuteming jinsi gani akuibie. Sasa wakati pengine anataka ile wakati ule wa kukuibia, sasa kufanya lile jambo lilokuwa jepesi la haraka sana, anaweza akakubaibaisha kwa njia yoyote tu. Sijui tumefahamiana eh? Inawezekana mtu katika mazingira aliyokuwa nayo pengine akawa na kalamu mkononi. Ile kalamu lengo lake ni moja tu. Lengo lake ni kukupoteza wewe ile sekondi moja kwa kupitia ile kalamu. Sijui umenifahamu? Kwa hiyo wakati yeye yuko pale anakufanyia kile kitu, alafu mara ile kalamu inaanguka. Kitendo cha kuanguka wewe utafanya nini? Kimazoea, madamu anafanya kitu wewe utataka ugeuke, utizame au iokote, ndio kosa lenyewe hilo. Sawa eh? Kile kitendo wewe cha kupoteza ile concentration yako katika kwake yeye kwa ile sekondi mbili, ndio pale pale alipobadilisha alichokitaka na akakuibia mbele ya macho yako. Sawa eh? Kwa hiyo amentahiza, amechukua fursa ya ghaflat almasruq, fasarakatuhu bihadha alitibar, akamuibia kwa kupitia njia hiyo. Fasariqatuhu bihadha alitibar akhtar wa jarimatu afda. Kwa hiyo hapa sariqatu hii ni masdar, sawa, si kitendo, tulisoma kama kitendo mwanzo, lakini hii ni masdar. Fasariqatuhu, ule wizi wake, bihadha alitibar, kwa mazingatio haya, sawa eh? Ule wizi wake kwa mazingatio haya, wa jarimatuhu, na kosa lake hilo la jinai alilofanya, afdha, baya kweli kweli. Maana huyu ni mtu hatari sana, anakuibia huku we unamwangalia, siku anakuibia mpaka hupo anajificha, mbele ya macho anakuibia hapo.
Fayatanawalu lafdhu sariq, kwa hiyo neno hili mwizi na yeye linamgusa, anastahiki sasa. Wayuqamu alayhi haddu sariqa, na anastahiki kusimamishiwa hii haddi aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao. Amma an-nabash faqad ikhtassa bihadha al-ism linuqsani fi ma'na as-sariqa. Ama huyu nabash, huyu alioambiwa kuwa mfukuaji, hakuitwa mwizi wa sanda moja kwa moja, bali aliitwa mfukuaji sanda. Sawa eh? Ameitwa hivi linuksani fi maana sariqa, ni kuwa yeye ile sifa ya wizi kama imepungua. Liannahu la ya'khudhu malan marghuban fihi min hirzi au hafidhin, kwa sababu hajachukua mali iliyokuwa watu wana raghba nayo. Hivyo mtu akijua kuwa sanda hiyo, kwa sababu sanda aliyokuwa kafungiwa maiti lazima itakuwa imeshabadilika, haina hata ile thamani ya awali ya sanda. Sawa eh? Sababu sanda ya mwanzo mtu anaiona vile ilivyo, ile akiiona mtu wewe vipi, lazima akushangae. Alafu hii sanda, alafu sanda si kitu ambacho unauza tu wakati, kila wakati ukitaka kuuza unauza, haiko hivyo. Sisi tumefahamiana eh? Lianna alqabra la yaslu hirzan, kwanza lile kaburi kwanza halihesabiwi kama ni hirz, sehemu ya kuhifadhia. Au walmayit la yaslu hafidhan, na huyu maiti haambiwi ni muhifadhi wa ile sanda ndio alikuwa kaihifadhi ili isiibiwe. Fala yatanawalu lafdhu sari. Kwa hiyo ile taarifu ya kusema mwizi ni huyu haimgusi. Fala yuqamu alayhi haddu sariqa wa inma yu'azzar, huyu hastahiki kusimamishiwa hadi kukatwa mkono, bali huyu anastahiki atiwe adabu nyingine. Sawa eh? Kama kutembezwa mbele za watu akakatiwa na masizi akafanya hivi, mwizi huyo, huyo ndio mwizi anayefukua sanda huyo, au akapigwa bakora mbili tatu, sawa eh? Zisizozidi 10 kama inavyoeleza sheria. Lianna alqabra la yasluhu kama alivyosema, fala yatanawal lafdhu sariq fala yuqamu alayhi hadd as-sariqa wa inma yu'azzar, wa hadha ala madhhab ba'd al-fuqaha ka Abi Hanifa rahimahullah. Madhhabu haya ndio anasema zaidi Imam Abi Hanifa na wengine, ndio wao wanazungumza zaidi. Waqala al-jumhur inna lafdh as-sariq yatanawalu an-nabash. Al-jumhur, kaula jamhur wakasema na huyu anayefukua akachukua sanda, na yeye neno as-sariq mwizi linamkamata. Lianna ikhtisasahu bihadha al-ism la yunfi intibaq ma'na as-sariq alayhi, kwa sababu kule kuhusika akaitwa jina hili nabash, asiitwe as-sariq. Sawa eh? Hii haiondoshi kuwa neno wizi lisimpate. Wa inma yakunu hadha al-ikhtisas ka ikhtisas naw'in muayyan min anwa' al-jins, huku kuwa yeye anaitwa jina maalum khasa ni sawa sawa na kuita tu jina maalum bismin fayabqa mundarijan tahta hadha aljins, yani huyu ni katika jinsi ya wezi, aina za wezi, sawa eh? Lakini yeye ni mwizi, basi itakuwa ni hivyo tu. Wa huna yakunu nabash nawa min anwa jinsi sariq, kwa hiyo yeye atahesabiwa ni moja katika aina za wizi, za wezi hawa. Fayasduq alayhi ismu sariq, atastahiki kuitwa sariq, mwizi. Ama kaunu alqabr ghair hirz, ama kusema hii kaburi ghairu hirzin, kuwa si sehemu ya kuhifadhia, famardudun liannahu yaslu an yakuna hirzan binisbati lilkafan, kwa sababu inaweza ikastahiki kuambiwa hapa ni sehemu ya kuhifadhika sanda, ni sehemu sahihi ya kuwepo sanda, yani sanda kuvishwa kwenye maiti na kuwemo chini kwenye akazikiwa nayo maiti ni sehemu ya hirzi yake, ni sehemu yake stahiki hapo. Wa kaunu alkafan ghair marghub, na huku kusema kuwa sanda haitakiwi, hakuna mwenye hamu nayo, la yamna maliyatahu, la yamna maliyatahu wa taqawumahu, haiwezi kuondesha thamani yake na kule kuwa hii ni mali, haiwezi kuondosha, kwa sababu kafani inanunuliwa na inajulikana thamani yake. Mimi sijui thamani yake inafika kiasi gani, 20,000, 30,000 sanda itakavyokuwa, na hata iwe ni 10,000 tu ile sanda yenyewe, sawa eh? Tuseme labda vile katika vipimo tuseme ni 10,000 tu, Lakini ina thamani. Hayasema shekhe kuwa haiondoshi ile thamani ya kuwa hii ni kitu kina thamani fulani. Fayatahaqqaqu shartu fil masruqi, kwa hiyo hichi kilichoibiwa sharti imepatikana kuwa hichi ni mali, wa huwa kaunuhu malan mutaqawaman, ni mali ambayo inapigika thamani. Wa ala hadha yuqamu haddu sariqa ala nabash, kwa mujibu wa kauli ya jamhur kuwa na yeye huyu vile vile asimamishiwe had. Wa kauli al-jamhur hadha huwa ar-rajih. Sheikh anasema na hii kauli ya jamhur yeye anaiona kuwa ni kauli iliyokuwa ar-rajih. Sawa? Lakini kauli ya Abi Hanifa na wengineo wao wameona huyu bwana. Wa mithalu aidan, mfano mwingine, lafdhul qatil, tamko la muuaji, fil hadithi sharif, la yarithu alqatil. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema la yarithu alqatil, harithi muuaji, alqatil muuaji. Fahuwa lafdhun am yashmalu bidhahirihi alqatil amdan wa khata'an. Inaingia hapa kwa sababu neno alqatil muuaji ni tamko ambalo limetanguliwa na alif na lam. Kwa hiyo wauaji wa aina zote wanaingia, aliyeua kwa makusudi, aliyeua kwa bahati mbaya, wote wataingia, wote watahesabika kisheria ni qatil, wauaji. Wa dalalatuhu ala alqatil amdan dhahira, aliyeua kwa makusudi ndio iko wazi zaidi. Walakin fi intibaqi maana ala alqatil khata shay'an min alkhafa, ama huyu aliyeua kwa bahati mbaya, kusema kuwa hii neno alqatil linamhusu yeye, kwa sababu neno alqatil manake ameua. Kwa hiyo ile maana ya maksudi inapatikana ukiitizama kwenye ile neno husika, ameua manake kwa maksudi. Lakini je, aliyeua kwa bahati mbaya ni sahihi kusema ameua? Kwa hiyo anasema kwa kumuhusisha huyu aliyeua kwa bahati mbaya, basi kuna alkhafa walghumud, sababu wasfu alqatl bilkhata, kwa sababu kule imesifika hii neno kuua kwenyewe kwa makosa. Lianna alhirman min alirth uquba, kwa sababu mtu kumnyima huyu ni mtoto au ni ndugu alikuwa anastahili kupata urithi kwa mujibu wa hali ilivyo. Sasa hivi ukamwambia harithi, hii ni adhabu. Wal khata adatan yakhtalifu anil amd fi istihqaq al uquba, na mtu aliyefanya kwa makosa sio kwa makusudi, kumwambia kuwa yeye anastahili aadhibiwe, yani unamwadhibu kwa kitu alichofanya kwa bahati mbaya, sio kwa makusudi. Tumefahamiana? Fama yusawi huna fil hirman min al-irth, fahal yusawihi huna fil hirman min al-irth, je, itakuwa ni sawa kumnyima huyu mirathi? Wayantabiqu alayhi maana alhadith, na hii hadithi inamgusa yeye amla au haimgusi? Dhahaba ba'd alfuqaha ila musawatihi fil uquba, baadhi ya wanazuoni wakasema hawa wote wako sawa katika adhabu. Fayakunu lafdhu alqatil, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam uliposema la yarithu alqatil, harithi muuaji, mutanawilan lilqatil khata'an katanawulihi lilqatil amdan, inamgusa aliyeua kwa maksudi, yani huyu aliyeua kwa bahati mbaya inamgusa kama alivyoua huyu kwa maksudi. Fayuhramu kilahuma min almirath, kwa hiyo wote wawili hawa watanyimwa, yani aliyeua kaua tu, ikiwa aliua kwa bahati mbaya au kaua kwa maksudi, na huyu ni mrithi wake, atakuwa hamrithi popote itakavyokuwa, atakuwa yeye hamrithi. Wa hujjatu hadha ar-ra'yi, hoja yao, anna alqatila khata'an yasduqu alayhi ismu qatilin, kwa sababu huyu aliyeua kwa bahati mbaya kaua, ile sifa ya kuwa yeye kaua au kasababisha kifo, lugha yote utakayoitumia hapo itakuwa ni sahihi. Sawa eh?
Na hii wanazungumzia khata. Mfano wewe ulikuwa mfano labda uko juu, una chuma chochote kile ambacho kina stake, pengine labda madafu, unaangua madafu, sawa eh? Na chini wewe ni mtoto na chini kuna babako, sawa eh? Sasa katika kuangusha, kama ulikuwa umefunga lile kole lile unamshushia kwa kamba au vovote atakavyokuwa, kwa bahati mbaya kamba imekutoka au kwa hali yote akaukua, alimradi ule mzigo wa madafu umeshuka chini, umemwangukia mzee wako na baba yako mzazi kabisa, kafa. Asa itaambiwa bwana, alikuwa na mwanawe, umemtoka nini bwana, umemwangukia, kwa hiyo kamuua babake. Au wataleta lugha ya wepesi kidogo, yamemwangukia madafu amekufa. Yalimwangukia vipi? Alikuwa mwanawe juu ndio kishafunga, yamemtoka kwa mkono. Sawa eh? Lakini tayari limeshaingia lile neno qatil, muuaji. Waliannahu qasara fi lihtiyat wa taharruz, anasema imesii ile jina kupewa. Kwa nini? Jengine anasema sababu annahu qasara fi lihtiyat wa taharruz, ameleta dosari na mapungufu, ameleta kusuru katika kule kujiwekea akiba, wa taharruz na kujikinga, yani hakuwa na tahadhari ya hali ya juu. Sisi tumefahamiana eh? Kwa mfano, kwani ilikuwa kuwaje? Kikawaida bwana, kabla kole kukatwa kule juu, mfano mimi si mzoefu, lakini nasema mfano kole kabla halijakatwa linafungwa, na likishakufungwa linahakikishwa kuwa limefungwa, limefungika, sawa eh? Na baada ya hapo pengine hii kamba inawekwa sehemu maalum, sawa eh? Pengine labda inazungushwa katika sehemu nyingine, mzungusho maalum, ili kabla ya kukata uwe tayari ushafanya haya. Baada ya hapo ndiyo unakuja kutia kisu kwa kukata ile kole lenyewe, ili ukisha kukata inabidi lile kole litakuwa limening'inia tu kule juu na umelifunga uzuri. Sasa hapa ndo unafuata zile taratibu nyingine za kushusha, za kufungua ile kamba taratibu, na inakuwa wewe kisu hakipo tena mkononi mwako, ushakihifadhi, sawa eh? Kwa hiyo ushakaa pahali pazuri, sasa unaachia ile kamba kidogo kidogo na kushusha. Kwa hiyo kama hujafuata hizi taratibu, basi wewe ulileta dosari, sawa eh? Kwa hiyo anasema hizi dosari zinaathiri. Fayuhramu min almirathi jazaa taksirihi, atanyimwa mirathi kama ni malipo ya ile taksiri yake aliyoifanya. Walianna alhirmana min almirath uquba qasira la uquba kamila, huku yeye kunyimwa mirathi ni adhabu iliyokuwa si kamilifu, hii adhabu kasoro, kwa sababu adhabu asaye mtu kuua ni yeye afanye nini? Auliwe. Asa kwa yeye tumemnyima mirathi tu kwa sababu tulikuwa tunalinda, sawa eh? Yaani sheria inalinda. Wewe leo unasema kole hili limemtoka, kuna mwingine sio litamtoka, ataliangusha maksudi, sawa eh? Kaona bwana huyu mzee anachelewa kufa tu bwana, acha tushushe sisi. Watu wa maajabu maajabu kama hayo wapo duniani. Ushahadithiwa sema mambo mengi ya maajabu kabisa. Ni kuwa mtu anataajali mzee wake afe ili arithi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ajijua kati pengine anafanya hayo, baada ya siku mbili tatu na yeye anafanya nini? Anakufilia mbali, au umepata nini? Na hata kama ungekaa miaka ukafaidika na hiyo mali, umefaidika nini baada ya mauaji? Kwa hiyo anasema hata ile adhabu ni adhabu kasira, ina mapungufu. Fala mania min musawati fiha lilqatil, kwa hiyo hakuna tatizo kumweka huyu hukumu moja na muuaji al-amd, al-qatil al-amd. Wa ikhtilafu ma'u fi uqubati al-qisas, wote kimajina wanaitwa hawa ni wauaji, isipokuwa aliyeua kwa maksudi yule ana hukumu yake. Waliannahu idha lam yuaqab bihadhihi al-uquba al-qasira fa innahu yuaddi ila shuyu'i al-qatl Baina alwaratha, kwa sababu kama hatopewa adhabu hiyo basi itapelekea kuenea makosa kama hayo, mengine yatakuwa ni maksudi, si makosa. Waddia alkhata, na mtu atasema bahati mbaya, sawa, Atasema ni bahati mbaya. Walianam fasaddan lihadha albab, ili tufunge huu mlango, wa man'an, na tuzuie lidhari'ati alijram, watu wasipate sababu za kufanya makosa ya jinai kama haya. Wastijali shay'i qabla awani, na kufanyia haraka upate jambo kabla muda wake. Yajibu hirmanuhu min almirath, inawajibika shar'an anyimwe mirath. Wadhaba alba'd alakhar min alfuqaha ila anna lafdh alqatil fi alhadith alsharif la yashmalu alqatil khata lin'idam alqasd alsayyi 'inda. Wanazuoni wengine wakasema hapana, neno alqatil lilotumika hapa halimuhusu aliyeua kwa bahati mbaya, linidami alqasdi sayyi inda, kwa sababu ile makusudio ya ovu hayapo. Sawa, yale makusudio ya ovu hayapo. Tumefahamiana eh? Fala yastahiqu aluquba alkamila wa hiya alqisas, hastahiki kufanyiwa ukuba kikamilifu. Wala yastahiqu aluquba alqasira, wala haistahiki kufanyiwa adhabu hii pia ambayo ni iliyokuwa kasoro. Wa hiya alhirmani min almirath, akanyimwa kwenye mirath, zote hastahiki. Wa hakadha alhal fi kulli lafdhin dhahiri dalala ala maanahu ma'a khafai fi intibaq hadha almaana. Hii ndiyo hukumu fi kulli lafdhin, katika kila tamko, dhahiri dalala, iko wazi hivi majulisho yake, ala maanahu, ile maana yake, ma'a khafain fi intibaqi hadha almaana ala ba'dhi afradi, pamoja na kuwa ile maana kwa baadhi ya wahusika wake imejificha. Hiyo ndio hukumu yake. Fahuwa khafiyun binisbati ila hadha alba'd min alafrad, imejificha kwa baadhi ya hawa wengine. Sawa, huyu ni mkwapuaji, huyu ni nani, huyu ni nani, wana majina wanawaita, na wote wataingia kwenye asari au hawatoingia kwa mujibu wa ikhtilafu za wanazuoni. Fa imma an yantabiqa alayhi ba'da at-ta'ammul wan-nadhar, ima tuseme anastahiki neno linamgusa baada ya taammul wan-nadhar, fayasri alayhi hukmu, kwa hiyo na ile hukumu iliyotajwa pale itamuingia. Kwa hiyo kama tulikuwa tunazungumzia wezi, na yeye ataingizwa baada ya taammul na an-nadhar, au sheria itasema yeye hahusiki. Wa imma alla yantabiqa alayhi maanahu, ima iwe maana yake haimwingii, fala yajri alayhi hukmuhu, kwa hiyo ile hukumu iliyotajwa pale haitomgusa, kama mathalna, na kama tulivyopiga mfano. Wa andhari alfuqaha takhtalifu fi hadha almajal, na miono ya wanazuoni inatofautiana katika sehemu hii. Anatupa mifano sasa kwa kumalizia kwenye kanuni na sheria. Katupa mifano kwenye Qur'an na katupa mifano kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min amthilati al-khafi fi al-qawanin al-wad'iyya, katika kanuni hizi za kidunia za kawaida kuna kifungu cha namba 311 katika kanuni ya adhabu al-Masri ya Kimasri, allati nassat, imetamka hivi: kullu man ikhtalasa manqulan mamlukan lighairihi fahuwa sariqun. Sawa? Kullu man ikhtalasa manqulan mamlukan, kila aliyenyakua, sawa, kinachohamishika, sawa, chenye kumilikiwa, lighairihi, kinamilikiwa na mwingine sio yeye, fahuwa sariq, huyu ni mwizi. Hii ndio definition alotoa wao. Mwizi ni nani? Anasema ni kila aliyechukua kwa kujificha kinachohamishika, kinachomilikiwa na mwingine, sawa. Na neno ikhtalasa ndo inapatikana vile maneno yaliyojificha mengine. Ikhtalasa maana kachukua pasi na idhni kwa kujificha. Ingewezekana mfano angesema kullu man akhadha manqulan mamlukan lighairihi fahuwa bighairi idhnihi, pasi na ruhusa yake, sawa. Fali yantabiqu an-nas ala sariq at-tayyar al-kahrabai, Shekhe anauliza swali, je, anaiba umeme na yeye anaingia? Kwa sababu umesema kaiba kinachohamishika kinachomilikiwa na mwingine. Je, hapa vipi? Sababu al-khafa fi itibari tayari kahrabai malan manqulan. Anasema unaposema mali inayohamishika, basi hii kidogo kama imejificha. Innal manqula adatan ma amkana naqlu min makani ila makan akhar, kilichohamishwa ni kile ambacho unaweza ukakiondosha hapa ukachukua ukaenda nacho huko ukasafiri nacho, ndio maana yake mankul, mali yenye kuhamishika. Sasa umeme anasema hauko hivyo. Fali yantabiq hadha almaana la tayar alkahraba, kwa mujibu wa kanuni hii ya sheria ya Misri, je, mtu aliyeiba umeme naye ataingia hapa? Walladhi intahat ilayhi mahkamatu an-naqd al-misriya annahu yu'tabar manqulan. Mahakama ya rufaa ya kutengua wao wakasema bana ataingia, kuwa na yeye ni mwizi kisheria. Wabitali yantabiqu ala sariqi nas hadhihi almadda. Kwa hiyo hili tamko lilotamkwa hapa linamgusa naye. Kwa hiyo wamezingatia kuhamishika, si lazima kuwa hicho kitu kinachohamishika ukitie mfukoni, sawa eh? Ile kuwa wewe umekiondosha sehemu fulani ukakitengenezea mazingira kikaenda sehemu fulani ukafaidika nacho pasi na hiyo ruhusa ya mwenyewe, na umeingia kwenye hilo fungu. Tumefahamiana eh? Anamalizia sasa kwenye hukmu al-khafi. Nini hukumu ya hichi kitu ambacho kimejificha kisheria? Hukumu yake ikoje? Ma hukmu al-khafi? Wujubu an-nadhari wat-ta'ammuli. Anasema kisheria inawajibika an-nadhar, utizame uzuri, yani mwanachuoni au jopo la wanachuoni wakati linatizama hukumu au kadhi anapaswa atizame uzuri sana, wat-ta'ammul, azingatie sana, fil aridhi alladhi aujaba al-khafa, kitu gani kilichochomoza ambacho hicho ndio kilifanya ili tamko la kisheria kama halimuhusu na hisi kama huyu haingii hapa. Sasa ni kitu gani kimepelekea hapo? Atizame ni kitu gani hasa, sawa eh? Ala baadhi afradihi, kilichofanya kuwa baadhi ya wengine wahusika wamo au hawamo. Fa in ru'ya anna al-lafdha yatanawaluhu ju'ila min afradi, ikionekana hilo tamko linamuhusu na yeye ataingizwa. Wa akhadha hukmahu, na atachukua hukumu hiyo hiyo, kama fi tarar, kama tulivyosema yule mtu ambaye anaiba huku wewe uko macho kwa ujanja. Wa in ru'ya anna al-lafdha la yatanawaluhu, lakini akiona kuwa hilo tamko halimgusi, kama mfano mfukuaji wa kaburi akachukua sanda, basi lam ya'khudh hukmahu, hatochukua hiyo hukumu yake, kama fi nabash. Waqad yattafiqu al-fuqaha fi natija ta'ammulihim wa nadharihim waqad yakhtalifun. Wanazuoni katika kutizama vitu na kupima na kurejesha na kutizama huku na huku na kutizama matamshi yanavyokwenda na kurejesha kwenye asli, wanatofautiana upeo wa uoni. Kuna wengine anaweza akaona jambo mwingine asilione lile. Kwa hiyo hizi inatokezea ikhtilafu kwenye sehemu kama hiyo. Inshallah kwa hapa kwa muda tuliotumia umetosha darasa yetu. Kwa hiyo itakuwa leo tumemaliza hii sehemu ya ghairu wadhihi ad-dalala, tamko ambalo haliko wazi, na tumesema mgawanyiko wa matamshi haya ni manne: al-khafi wal-mushkal wal-mujmal na al-mutashabih. Sawa eh? Leo tumesoma al-khafi, tamko lilokuwa limejificha. Tukasema kuwa ni tamko ambalo dhahir ala maana, kwenye ile maana iliyokusudiwa moja kwa moja haraka iko wazi, kama neno as-sariq, mwizi, lakini fi intibaqihi ala ba'dhi afradihi fihi shay'un min al-khafa yajibu at-ta'ammul wan-nadhar, lakini kuwagusa wahusika wake wengine basi panahitaji an-nadhar na mtizamo wa hali ya juu. Wallahu a'lam wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.